Moja kati ya wasichana ambao walikuwa na majina makubwa sana hapa Tanzania mpaka leo basi unamzungumzia Wema Sepetu, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Kajala Frida na baadhi ya mastaa wengine ambao wanatambulika kama Big Sisters. Six ladies ambao kiujumla wanatajwa kwamba walihangaika kuipambania sanaa ya Tanzania katika upande wa movies tangu enzi za Kanumba mpaka sasa hivi. So siku ya leo ni siku ambayo tumeona kwamba Irene Uwoya ameweza kupost kwenye ile Insta story yake akizungumza kwamba baadhi ya vitu ambavyo vimepelekea aweze kuwa na doubt katika mahusiano ya Whozu pamoja na Wema Sepetu baada ya sintofahamu. Ikumbukwe mama yake na Wema Sepetu alishawahi kuzungumza kwamba anachukizwa zaidi na kitendo cha Whozu kuwa katika mahusiano na Wema Sepetu, lakini pia Mange Kimambi alizungumza pia na kusema kwamba ni time ambayo Wema inabidi aweze kuamka katika usingizi ambao anao na aweze kutafuta mtu ambaye huenda akaishi naye katika mazingira mazuri na kuweza kutengeneza ile couple, kwa sababu Wema anahitaji sasa hivi aweze kuwa na familia licha ya tatizo lake la kutokupata mimba, lakini pia ni time ambayo huenda angemrudia Mungu wake na kuweza kutengeneza faraja nyingine, kuwa na mtu ambaye sio wa kumchezea, kutengeneza familia na pia kuweza kumrudia Mungu wake. Na hata mama yake alizungumza kwamba kwa sasa hivi anamwombea Wema aweze kutulia. Na apart from that ni kwamba Mange pia alizungumza kwamba mdogo wake, kwa sababu ukizungumzia Mange Kimambi basi unamzungumzia ni mtu ambaye alimuingiza Wema Sepetu katika sanaa ya umisi, na mwaka 2006 tukaona kwamba Wema aliweza kujichukulia taji la mshindi wa Miss Tanzania na mchango mkubwa akiupata kwa Mange Kimambi. Sasa Mange mara nyingi amekuwa anampa ushauri amini Wema, lakini Wema amekuwa asikii, na sasa hivi ni time ya Irene Uwoya ambaye amekuja na kuzungumza kwamba anaona mwenzake ndugu yake ambaye ni Wema inabidi aweze kubadilika na kuweza kuamua moja, kwa sababu umri umeshawatupa mkono na walikuwa katika industry kwa miaka mingi, wamepambana, wameweza kutengeneza majina na pia wameweza kupata hela na ni brand. So Irene Uwoya ameweza kumpa ile blueprint na kumwambia kwamba ni time ambayo Wema inabidi aweze kubadilika, kuangalia kwamba aweze kuwa na familia, na pia akampa mfano kwamba yeye ni mtu ambaye ana familia yake sasa hivi na ana mwanae, lakini pia anamsomesha na mubashara kabisa ameweza kubadilika na kutafuta mtu wa aina yake baada ya kuweza kuachana na Dogo Janja. Amekuwa na date na baadhi ya watu ambao wenye majina na wenye pesa. So akaweza kumwambia kwamba Wema, ni time ambayo inabidi uweze kubadilika ndugu yangu, wewe ni familia yangu, na sasa hivi ni time ambayo inabidi uweze kujua kwamba your position, kwamba wewe ni ladies ambayo una heshima yako hapa Tanzania, Tanzania sweetheart Wema Isaac Sepetu, na akamwambia kwamba aweze kubadilika zaidi ili aweze kumpata yule mtu ambaye huenda akaijua ile thamani yake. So guys, bye bye, na pia niambie hapo chini, je, unaonaje katika hiki ambacho kizungumza Irene Uwoya kwenda kwa Wema Isaac Sepetu? So guys, bye bye, lakini usisahau kusubscribe Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye.